Kombe kubwa alikimbia. Yanga ni mabingwa. Yanga ni mabingwa Toyota Cup. Yanga wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, kazifunga timu zote ligi kuu. Na yeye akiwemo. Hawajafungwa. Hiyo ndio Yanga. Yanga huko amecheza, yuko finali CRDB Federation. Kawapiga vipondo wote. Yuko finali. Hiyo ndo standard ya Yanga ambayo ametengeneza katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndio timu pekee duniani msimu huu. Mpaka sasa hivi Yanga na vikombe vitatu. Hakuna klabu nyingine yoyote. Si unanielewa?
Mwalimu anaweza kusema vikombe vingine ni vya kuungaunga, hivi mfano Toyota timu ngapi, uje labda nini Federation. Wewe ukisema nini hii kusema nini shiriki nini muungano. Wengine wanaweza kabisa akasema ni makombe ya kuungaunga.
Jambo moja nataka uelewe. Toyota Cup. Toyota Cup ni kombe kubwa kwa Afrika Kusini. Ukiacha Nedbank inafuata Toyota Cup. Yanga anacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ambayo inaenda shirikisho barani Afrika baada ya kuchukua Nedbank, baada ya kumpiga Orlando Pirates. Kaizer Chiefs timu ndogo. Simba alipigwa bao 4 Afrika Kusini na Kaizer Chiefs. Simba amepigwa bao 4 na Kaizer Chiefs. Yanga amempiga fainali Kaizer Chiefs bao 4. Nani bora? Hiyo mbona sema hela kuunga. Simba ameshiriki na hiyo timu. Simba amepigwa bao 4 pale Afrika Kusini. Yanga amekutana na hiyo timu amempiga bao 4 Kaizer Chiefs. Nani bora? Katika hizo timu tatu, yani Kaizer Chiefs, Yanga na Simba. Simba amekutana na Kaizer Chiefs akapigwa bao 4. Huyu Kaizer Chiefs amekutana na Yanga apigwa bao 4. Nani bora? Ukija ligi kuu, ukija huko ndani ya Tanzania, huyo Simba amepigwa mara 4. Sikiliza. Heshimu mchango wa Yanga ambao ametengeneza kwa ajili ya Afrika na mpira wa nchi hii. Wewe unasema kombe la Muungano kombe dogo. Inawezekana umezaliwa kitoto cha 2000, inawezekana umezaliwa kitoto cha 2000. Sikiliza. Kombe la Muungano. Kombe la Muungano lilianza 1982. 1900 Kombe la Muungano kipindi kile mpaka sasa, kipindi kile ukiwa bingwa kombe la Muungano unaenda kuna CAF Champions League. Inawezekana kwa hujui. Ukiwa bingwa kombe la Muungano unaenda CAF Champions League. Ngoja nikurejeshe. Mwaka 99 bingwa ligi kuu. Bingwa ligi kuu. Alikuwa ni Mtibwa Sugar kama sijakosea. Prison. Yes, Mtibwa.
Mtibwa maana back to back 2000
99 Mtibwa na 2000 Mtibwa. Maji Maji ya Songea mwaka 99 anakuwa bingwa wa kombe la Muungano, anaenda kwenye CAF Champions League. Na anze hatua ya kwanza, anaanzia hatua ya pili. Kwa nini Mtibwa Sugar hajacheza kwenye CAF Champions League?
bingwa alafu akucheza
Ndio nakwambia ili uone ujue usifa kombe la Muungano. Unanielewa?
watu wasilichukulie
So chukulia nyinyi ambao mjui historia kombe la Muungano. Mwaka 92 bingwa ni Malindi ya Zanzibar. Malindi anakuwa bingwa wa kombe la Muungano. Unaelewa? Bingwa ligi kuu ni Yanga 91, 92 Yanga, 93 Yanga. Yanga bingwa ligi kuu hajaenda kuna CAF Champions League mwaka 92. Malindi anaenda kuna CAF Champions League mwaka 92. Akiwa bingwa kombe la Muungano. Mtoto 2000 leo juu kombe la Muungano tunasema unalibeza kombe la Muungano. Kombe la Muungano ni kombe kubwa lina thamani. Ndio maana mwaka huu amecheza bingwa. Bingwa wa NBC Tanzania bara na bingwa wa Zanzibar. Yaani bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar wakacheza kugombania kombe la Muungano. KVZ ndio bingwa kule Zanzibar. Unanielewa? No, JKU sio? JKU ndio bingwa wa Zanzibar. Wakacheza fainali kugombania kombe la Muungano. Wa mabingwa ndani ya nchini kwake, sio washindi watatu. Bingwa akachukua nani? Kwa maana yake ukizungumza Muungano, bingwa wao bara na Zanzibar, ambao Simba yuko katika Muungano, uongo kweli? Bingwa ni nani?
Yanga.
Mbona asubuhi hujanywa chai?
Yanga.
Nimesikia umesema Simba, yani bingwa wa Yanga afu unampa Simba. Ndogo, mapenzi yasikutawale.
Hamna mapenzi hapa.
Yasikutawale. Upo kazini.
Hamna mapenzi hapa.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekupa tafsiri ya kombe ngao ya jamii, ngao ya jamii. Ligi zote duniani haiwezi kaanza bila ngao ya jamii. Hauna kosea? Simba kuna ngao ya jamii akwepo, Yanga akwepo, Azam akwepo, Coast akwepo. Bingwa ni nani?
Yanga.
Simba ilishia hatua gani? Hii tuonekane hawa wakiwepo Yanga hawezi kuwa bingwa. Simba ilishia hatua gani? Sikiza, Simba ilishia nusu fainali. El Sasi anakataa goli mbili za Yanga. El Sasi anakataa penalti Kennedy Musonda. Au sasa wewe mtu? Simba nusu fainali na tunampasua goli 1-0 la Max Nzengeli. Au umesahau? Hakuwepo kuna ngao ya jamii. Bingwa alikuwa ni nani? Sikiliza, nimekwambia kikombe chochote Yanga akishiriki ni mali yake. Hawa wameshiriki, ameshika nafasi ya tatu. Ligi kuu Yanga anaongoza hapo nafasi ya pili kwa msaada wa marefari. Unanielewa? Hiyo ndo standard ambayo tumetengeneza klabu hii. Klabu yenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika imetengeneza hiyo standard. Wote hawa wanatakiwa wafuate hiyo standard. Sisi tumecheza shirikisho barani Afrika finali. Unaelewa? Yanga ameshinda bao 2. Hapa 2-1, kule 1-0, 2 aggregate 2-2. Wao wamecheza finali, wameshinda bao ngapi? Bao 1. Wameshinda mechi yoyote? Ndio standard ambayo tumeiweka. Yaani Yanga ni standard, tunaweka standard. Vilabu vingine vyote vifike, lazima muangalie Yanga. Yanga amecheza hapa na Usma, shoot on target 3. Unaelewa? Shoot off target 6. Wao wamecheza dakika 205, shoot on target 1. Wamecheza na timu ambayo wako nafasi ya 3 ligi ya kwao. Yanga amecheza na Usma ni bingwa. Hiyo ndo standard ambayo tumeweka katika mpira wa nchi hii. Umeelewa? Yanga ndo kodi ya mpira. Yaani kodi ya mpira, ukisema kodi, yes, lazima ufungue, lazima uiangalie Yanga ndio ufanye mambo yako mengine. Yaani bila Yanga imara manake ligi inayumba. Bila Yanga imara manake Afrika inatetemeka na dunia inakosa ladha, kwa sababu tunu ya dunia Yanga Sports Club haipo. Kwa hiyo mechi blaza mdogo wangu, kwa umuhimu hiyo mechi 184, si ndio? Ilishaisha tarehe 8 Machi kwa sababu kuna watu hawakuja uwanjani. Hiyo mechi siwakumbushe watu wengine. Kuna hiyo mechi. Kuna mwanachama wa klabu ya Yanga aliposikia hiyo timu haiji uwanjani, alienda kwenye msimu akafariki. Ukikumbusha hiyo mechi, maana yake unakumbusha kuna watu ambao wamempoteza baba yao kwa ajili ya hiyo mechi. Hiyo yote bodi ya ligi na TFF na Simba hawathamini huo utu wa mtu ambaye amepotea mbele ya uso wa dunia kwa ajili ya wao. Wao walisema wachezi. Walisema hatutacheza mechi yoyote. Leo hii ukisema kuna nyingine, maanake mwandishi naye wewe unaingia katika mlolongo wa watu ambao ni mawakala wa kishetani, kwa sababu wakala wa malaika hawezi kupublish jambo la hovyo kama hilo, kwa sababu kuna watu walisema hatutacheza mechi nyingine yoyote, lakini walicheza hizo mechi. Walisema hawatacheza. Leo hii wanataka mechi ipi ambayo tarehe 8 ambayo walishindwa kuleta timu na kuthamini viingilio vya mashabiki na kuthamini yule shabiki ambaye amepoteza uhai kwa ajili yao. Tusitoneshe vidonda vya watu ambao wamempoteza mpendwa wao. Usifanye hiyo dhambi, usiruhusu hiyo dhambi. Ndio maana nikasema wenye mamlaka hawawezi kuruhusu hiyo dhambi.
Hiyo sasa.
Uliza maswali.
Sasa jana alitokea yule Simon Mguta na kusema kwamba wao washapanga tarehe ambao ni tarehe 15 Juni, kwamba wao hawajui nyinyi mnaosema hamchezi, kwamba mechi ipo pale pale.
Tusubiri muda ufike. Tukishafika kwenye daraja ndo tutavuka mto.
Oh.
Ngoja tufike kwenye daraja ili tuweze kuvuka. Relax mdogo wangu. Nimeshakutajia vitu vitatu vya muhimu duniani. Zingatia, weka kichwani.
Mwambia mpeleke timu, wanaambia.
Sikiliza. Kwani tarehe 8 Yanga salita timu au mimi nakosea?
Aleta.
Si ndio? Mtu ambaye hajaleta timu ndio mwenye makosa. Simekwambia kuna kanuni na sheria ambazo zipo.
Ndio.
So ipaswa kufuata hizo kanuni na sheria. Usilazimishe kitu ambacho kilichotokea na kurudia rudia, maana yake ni kama kuja kupaka rangi ambao upepo.
Oh.
Hauwezi kupaka rangi upepo. Tusidanganyane. Watanzania walikosewa, Yanga walikosewa, wapenda michezo walikosewa.
Ah.
Hiko kiburi chao tarehe 15 sio mbali. Leo tarehe 29, tarehe 15 sio? Na mtakuja kuna meza hii.
Siku hiyo itapigwa hiyo.
Tarehe 15 sio mbali. Hiyo tarehe 15 hiyo mechi ni nani mwenyeji? Eh? Logistics ni nani anazifanya zote za mechi?
Yanga huyo.
Eh?
Yanga huyo.
Wao Yanga sana sema ndo wachezi. Hiyo mechi itafanyika?
Ah.
Mwalimu, timu isiyokuja uwanjani ya
Haujajibu swali. Sio timu isipokuja uwanjani. Hivi mdogo wangu, hii nataka nirudie tena uelewe. Mechi sio dakika 90 tu uwanjani. Mechi maana yake ni maandalizi ya mwanzo kufanya tukio lifanyike. Unanielewa? Hii narudia tena, mtihani sio kitendo cha kukaa kwenye meza na karatasi kufanya.
Mtihani.
Mtihani ili mpaka ufanye mtihani kuna maandalizi. Ni lazima usajiliwe, ni lazima ulipie ada ya mtihani, sio? Unanielewa? Lazima uwe na namba ya mtihani. Baada ya maandalizi hayo ndo akajua ni wewe, ndo wewe ni sahihi, wewe ndo umesajiliwa, ndo wanakuja kupa nini?
Mtihani.
Hauwezi kupewa mtihani kama hivyo hujavifaa. Ni mechi ni hivyo hivyo.
Tafsiri yako
Tafsiri ya mechi maana kuna maandalizi logistic. Kabla kuna promotion, kuna ticket.
ya mechi.
Unaelewa? Sio una gari la wagonjwa. Kuna kutengeneza mgeni afanye mazoezi. Haya yote anafanya nani?
Yanga.
Mwenyeji afanye sasa. Kuna kutakuwa una mechi.
Ah.
Eh? Sasa hiyo mnang'ang'ania timu isipokuja uwanjani. Sasa hivi vitu mbona vitu vidogo vidogo tu ambavyo havihitaji kwenda shule. Hivyo vinahitaji kwenda shule? Eh? Havihitaji. Hayo ni maarifa tu, darasa la 4D anajua. Hiyo ndo tafsiri ya mechi. Au mimi nakosea?
Wanapatia.
Ndio hivyo. Kwa nini unadhani hiyo kombe la shirikisho tu ni watu walicheza tu? Sio na maandalizi. Watakaa hapa itakuwa hivi. Ni nani anayefanya? Skafu mwenyewe mwenye mechi yake. Hey, yani vitu vingine ni logic, ni ndogo ambayo unatakiwa uelewe. Sikiliza. Ambao unafanya matangazo umeshapeleka hewani? Hawezi kufanya. Sikiliza, hawezi kufanya. Walipata hasara bilioni 11. Bilioni 11 kama hujui. Kuna watu tu walichukua matangazo kwa ajili ya ile dabi. Umeelewa? Yaani kwa ajili ya dabi akachukua tangazo lake kwenda kuna ile mechi. Anajua kuna dabi itaonyeshwa, dabi ya kufanyika. Yule mtu akarudishiwa hela zake, akataka na nini? Na fidia. Unaelewa? Unajua.